بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la kitabu cha Tadhkiratul Hadhramiyah katika mambo yanayompasa na kumuhusu mwanamke wa Kiislamu, akituambia mtunzi wa kitabu rahimahullah: intabihna ya ma'shara an-nisa, tanabahini na muzunduke na mufikirie enyi mkusanyiko wa wanawake. Fa inna Allah jalla wa ala, hakika ya Allah aliyetukuka na aliyekalia juu, qad hadharakunna, hakika amewatahadharisha nyinyi wanawake. Waqala, na akasema, fala taghurrannakumul hayatu dunya, isiwaghuri nyinyi uhai wa dunia. La taghtarra almar'a, asighurike mwanamke, bima ma'aha, kwa kile ambacho kwamba akonacho, min dhahabin, kutokamana na dhahabu, wa fiddatin, na fedha, wa kisain, na vazi, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiokuwa hayo. Hayo yasikuhadae, yasikughuri kwa kwamba wewe una dhahabu nyingi, una nguo kila aina, una kila aina ya mavazi. La, wala tadhunna, wala asidhanie mwanamke, anna alfawza, yakuwa kufaulu, wa saadata, na saada ama furaha ya ulimwenguni na akhira, fi tafakhuri watakathuri, ni katika kufakhiriana na katika kuzidiana, kwamba eti ukimzidi mwenzako kwa nguo, ukimzidi mwenzako kwa mali, ukimzidi mwenzako kwa dhahabu, kwamba ndio waweze ukajifakhiri mbele yake. Wala yahsunu minha idha jama'aha majlisun ma'a ba'd an-nisa'i, wala haiuzuri kwake anapokusanyika pamoja katika kikao kimoja pamoja na baadhi ya wanawake. Yani si uzuri kwa mwanamke anapokaa kwenye kikao na wanawake wenzake, waraat ba'dahunna, na akawaona baadhi ya wanawake wengine wamekuja pale, tastamilu shay'an laysa indaha mithlahu, anatumia kitu ambacho kwamba yeye hana. Umekaa umeenda harusini, ameenda matangani, ameenda sehemu yoyote, akienda si uzuri akimuona mwanamke mwingine amekuja amevaa nguo fulani, amevaa dhahabu sampuli fulani, ana kitu fulani, labda amevaa viatu sampuli fulani, au kitu chochote cha kiwanawake, ukamwona nacho yeye akawa atarudi adat ila albaiti, au atarudi nyumbani kwake sakhitatan, hali ya kuwa na hasira. Wakallafat zawjaha an yati laha bidhalika, na amkalifishe mumewe amletee na yeye kile. Hal tadhun, wadhania anna dhalika, ama adhania mwanamke kuwa hilo, an yunajiaha minan nar, kimwokoe na moto, wa annahu yudkhiluha aljanna, na kwa hiko kitu kitamuingiza peponi. Kwa hiyo si uzuri. Auliza sasa, kaifa la tatasaddaqu ala almuhtajina, vipi huyo mwanamke asitoe sadaka kwa wenye kuhitajia, walmuhtajati, na wenye kuhitajia wanawake, hatta bi'ushri ma tafakhara bihi akhawatuha almu'minat au ma tufakhiru bihi, hata kama ni kwa ushuri ya kile ambacho kwamba unaenda kujigamba nacho, kujigamba na dada zako wa kiumini, kile ambacho kwamba wajifakhiri nacho, kama ni nguo, kama ni mavazi, nguo tele nyumbani, mpaka zingine labda hata hauzivai. Kwa nini usitoe ukawapa wale wahitaji? Maa anna sadaqata, pamoja na kwamba sadaka hiya allati satanfa'uha fil akhirah, sadaka ndio itakaomfaa akhira mwanamke kama huyo. Lakini yeye hamu yake kubwa ni kukusanya, ni kukusanya, ni kukusanya. Utapata labda nguo itapita mwaka au miaka asivae hata mara moja, lakini muhimu tu anayo, iko nyumbani, kwa sababu kila siku yeye anataka kuvaa nguo mpya. Kwa nini zile ambazo kwamba hauzivai usimpe mwenye kuhitaji? Kwa sababu ndio itaenda kunufaisha siku ya akhira.
Wasatajni thamarataha, na ataenda kutuma matunda yake, idha matat, atakapokufa. Wa amma alladhi, na ama ambayo kwamba tastamiluhu, anatumia, min anwa'i alhuliyi walkisa, kutokamana na sampuli za mapambo na mavazi, au tukhlifuhu, au ataeka, liwarathatiha, kwa warithi wake, fala tanalu bihi thawaba, hupati thawabu nao. Mali ya kurithiwa hupati thawabu nao. Ukaata mali, ukaata pesa, ukaata nguo, iwe watu wako ndo watazirithi zile, hazihesabiwi katika sadaka zako, inahesabiwa katika haki zao. Bali in qasadat bihi riyaa watakabbura sara dhalika wabalan alaiha wa khasaratan daniyatan. Ukikusudia kuziacha ili uonekaniwe ulikuwa na nguo nyingi, basi utakuwa umekusudia kwa hilo, umekusudia ria na takabbur, kuwa na kiburi, na yote hayo ukifanya hivyo itakuwa ni wabal, ni shonga au ni maangamivu juu yake wa mwanamke, na ni hasara ya kidini ambayo kwamba atakuwa ameipata. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, alhadhara kulla alhadhar, tahadhari na kutahadhari. Ayatuha almu'minatu, enyi waumini wa kike, in kuntunna mu'minatin, mukiwa ni wenye kuamini, min hadha at-tughyan almujibi lidukhuli an-niran, kutokamana na huu upotevu wenye kupasisha kuingiza watu motoni. Wazahadna, na mupe maungo, biqulubikunna, kwa nyoyo zenu, fi hadhihi dunya, hii ni dunia, muipe maungo na muipe mgongo. Waqna'na minha bima tayassara, na mukinaye kutokana na hiyo dunia kwa kichache ambacho kwamba utakipata. Wala tadhunnu mraa, wala asidhanie mwanamke, annaha a'azzu, ya kuwa yeye ni mtukufu, wa ashrafu, na ni mtukufu zaidi, min sayyidatina Fatima. Kuwa utakavyokuwa, kuwa mkabaila utakavyokuwa, kuwa Mwarabu utakavyokuwa, kuwa kabila yoyote utakavyokuwa, lakini utukufu wako haumshindi as-sayyida Fatima az-Zahra bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nani Fatima? Sayyidatu nisai ahli aljanna, sayyida nana wa wanawake wa peponi. Wanawake wote wa peponi hakuna mwanamke ambaye kwamba ana sharaf na atamzidi as-sayyida Fatima az-Zahra. Lakini msome Fatima alikuwa vipi? Faqad kanat tathanu, alikuwa akisaga unga, wataajinu, na alikuwa akikanda unga, watakhbizu, na alikuwa akiumika mkate, akitengeza mkate mwenyewe, watakhdimu nafsaha, na alikuwa akijitumikia mwenyewe. Fikiria sayyida nisai ahli aljanna, lakini hali ambayo kwamba alikuwa akipika mwenyewe, akifagia mwenyewe, akifua nguo zake mwenyewe, hamuhitaji mtu, hataki mfanyikazi, hataki mtumishi. Siku moja jaat dhata yawmin ila abiha, siku moja alikuja kwa baba yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tashku ilayhi, amekuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam min mashaqqati alkhidma, kutokamana na uzito na shida za utumishi kutumika, yani kazi zimenizidi baba, fi baitiha, nyumbani kwake. Watuhibbu an yu'tiyaha khadiman, akataka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ampatie mtumishi yu'inuha, ambaye kwamba atamsaidia. Faqala laha alayhi salatu wassalam, Mtume katika kumjibu akamwambia Sayyida Fatima, ala adulluki ala ma huwa khairun laki min khadimin, sikujulishi kitu ambacho kwamba ni bora kwako wewe kuliko hata mtumishi unayemtaka. Fatima akakhiari asipate mtumishi, apate kitu ambacho kwamba ni bora kuliko mtumishi. Akamwambia babake, bala, kwa nini baba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha awaiti ila firashiki, unaposhukia kwenye tandiko lako unapolala, fasabbihi llaha 33, leti tasbih mara 33, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ama subhanallah subhanallah subhanallah, kwa sigha yoyote. Wahmadillaha 33, na umuhimidi Mwenyezi Mungu alhamdulillah alhamdulillah mara 33, wakabbirillaha 33, na ulete takbir mara 33, Allahu akbar, zile tunavoleta kwenye baada ya sala, subhanallah subhanallah mara 33, na hamdala mara 33, na takbir mara 33.
Wakamili almia bila ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kamilisha mara ya 100, yani ikifika mara 33 na 33 na 33 takbiri ya 100 ulete la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo angalieni vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam ajaba ibnatahu, alimjibu binti yake. Wa huwa alladhi rawadathu aljibalu, na Mtume tunavyomuelewa ni yule majabali yalomtongoza, antakuna lahu dhahaba, yawe ni dhahabu yake. Falam yarda dhalika, lakini Mtume asiridhie yote hayo, bal kana yaqulu, bal alikuwa akinena, uhibbu an ajua yawm wa ashba'a yawm, nataka mimi siku moja nishikwe na njaa, siku moja nishibe, ili dunia isimghuri. Ama sami'tunna alhadith, je, nyinyi wanawake hamkusikia hadithi ambayo kwamba tumeitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, lau kanat ad-dunya, lau ingekuwa dunia, tazinu inda Allahi janaha ba'udha, ya waziniana na ya wasawa kwa Mwenyezi Mungu na ubawa wa mbu, ma saqiya kafiran minha sharbata ma, basi Mwenyezi Mungu asingemnyosha kafiri katika dunia hii tone la maji au sharbata, mnyweo moja la maji. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hasa wewe mwanamke ambaye kwamba kitabu hiki kinakuhusu wewe, umetungiwa wewe, tahadhari na kutahadhari na dunia isikughuri, na Mwenyezi Mungu naye atatuepusha na maafa ya kidunia na kughuriwa na dunia, na tuipe maungo dunia na dunia yetu tuifanye ndio ngazi ya kufikia peponi insha Allah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.